Sawa, Godfrey Mchungu, mwanafalsafa mchambuzi wa kimataifa. Ndugu zangu, nataka tuongee kidogo, tuzungumze kuhusu siasa za ulimwengu na siasa hizi za kimataifa. Rais Trump anasema kwamba mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea yapo karibu sana kuweza kufikia hitimisho, au kitaalamu tunaita ni win-win situation au tunaita mutual agreement. Kwa hiyo maana ni kwamba mazungumzo au negotiation ambayo amekuwa akiendelea katika nchi ya Pakistan, na baada tukashuhudia waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran Abbas Araghchi kuweza kufanya ziara Urusi, akaelekea China kwa kile kinachoitwa kwamba kwenda kutafuta uungwaji mkono kwa washirika wake wa kikanda. Rais Trump leo anasema kwamba Irani ipo karibu na Marekani kuweza kufikia mpango wao wa mazungumzo salama ili mwisho wa siku waweze kufikia deal. Ni Trump huyu huyu tangu vita hii imeanza amekuwa akizungumza sana kuhusu masuala mbalimbali ya kimataifa ikiwemo kuweza kutoa matamko katika mtandao wake wa Truth Social ambao amekuwa akiambia dunia au akielekeza dunia nini ambacho yeye amekuwa akifikiri. Lakini Trump huyu ambaye amekuwa maneno yake au matamko yake yamekuwa kwa kweli yamekuwa hayatabiriki. Yaani kimsingi anachokizungumza sio ambacho kimsingi amekuwa akimaanisha, na anachokimaanisha sio ambacho kimsingi amekuwa akizungumza. Kwa maana kwamba kwa hiyo hali ambayo Trump anatuonyesha ni kiongozi ambaye anaitwa transactional, yani hatabiriki. Kile ambacho anachokisema sio kitu ambacho kimsingi amekuwa akikimaanisha au akikizungumza. Sasa anasema kwamba ni karibu zaidi kwa Marekani na Iran kuweza kufikia mazungumzo au kuweza kufikia hitimisho la pamoja. Hii maana yake ni nini? Kuna negotiation kuna kitu kinaitwa zone of possible agreement, yani mahali ambapo pande mbili kati ambazo zimekuwa zikifanya mazungumzo zinaweza kukaribiana kuweza kufikia hitimisho la pamoja, kwa sababu negotiation kusema mwenyewe kwamba ni sayansi, lakini zaidi sana it is an art. Lazima uweze kuinvolve scientific procedure, lazima uweze kuinvolve artistic way ya kuweza kufikia dili ambayo kimsingi kama nchi au kama pande umekuwa ukitaka kuweza kufikia kwenye meza ya mazungumzo. Kwa sasa yeye anasema kwamba ni karibu zaidi kwa Marekani na Irani kuweza kufikia hitimisho, lakini wakati huo anasema kwamba katika kauli yake anaonya kusema kwamba kama Marekani na Irani basi wasipoweza kufikia mazungumzo, basi ataendelea au ataamuru jeshi lake kuendelea katika uwanja wa vita. Hii imekuwa ni kauli ambayo kwa Irani kama wamekuwa wameendelea kuishi nayo, kwa sababu kwa uwanja wa mapambano, uwanja wa vita, kwa hali jinsi ilivyo, kwa kweli imeonekana wazi kabisa kwamba Irani wanaweza kustahimili au hawaogopi vitisho na kauli vya Rais Trump, na hiyo inakuonyesha baada ya kuendelea kusimamia au baada ya kuendelea kuendeleza maslahi yao ambayo kimsingi kama taifa au kama upande wamekuwa wakiendeleza au wamekuwa wakijaribu kufanikisha maslahi yao ya pamoja. Lakini unafahamu vile vile kwamba huu mpango wa Trump ambao amekuja nao ni mpango ambao umekuwa ukichukua nafasi au ni mpango ambao umekuwa ukijaribu kuenezwa au kutekelezwa na pande hasimu ambao wamekuwa wakimwambia Trump kwamba unahitaji kuweza kufikia deal, unahitaji kuweza kufikia kinachoitwa win-win situation. Sasa hii maana yake ni nini? Moja, lazima uweze kufahamu kitu kimoja kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye yupo tayari kwa vita, na ile dhana ya zone of possible agreement, yani mahali ambapo pande bilateral negotiation au bilateral diplomacy wanazungumza, inahitaji kila upande uweze kupata hasara, inahitaji kila upande uweze kuhisi maumivu. Mazungumzo ya kidiplomasia au vita, kama kila upande usipoweza kufikia maumivu au hasara za vita, inakuwa ni ngumu sana kwa mataifa hayo kuendelea au kufanikisha mpango wao ambao kama taifa umekuwa wakiupanga. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi namna gani kila upande umekuwa una hasara au umepata athari za vita. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu au imepelekea paradox kwa pande zote mbili kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia kitu ambacho kinachoitwa win-win situation. Sasa nini ambacho kimsingi tunaweza kutarajia? Moja, lazima uweze kutathmini, je, Irani kile ambacho ilikuwa anachopigania ameweza kukipata? Lakini la pili, lazima uweze kutathmini kwamba je, Marekani na washirika wake Israel kile ambacho walikuwa wanachokitaka kwenye meza ya mazungumzo vile vile wameweza kukipata? Lakini zaidi sana lazima uweze kuangalia, je, Ni kwa namna gani maslahi yao yamekuwa yanavutana au yanafikia hitimisho miongoni mwa mataifa yote mawili, kwa sababu lazima ufahamu kwamba haya mazungumzo ya kidiplomasia ni mazungumzo ambayo yanaenda kusupervise national interest. Kuna meza mazungumzo tunaenda kufikia kitu kinachoitwa national interest, yani kufikia makubaliano ya pamoja. Hatuwezi kukaa kwenye meza mazungumzo kuna level ya taifa kama hatuwezi kufikia national interest. Kwa unahitaji kila taifa liweze kulinda maslahi yake ya msingi ya taifa. Na nishia kusema mara nyingi kwamba maslahi ya taifa ni maslahi ambayo yamekuwa hayawezi kuwa compromise, hayawezi kuachwa au hayawezi kugairishwa. Lazima yaweze kulindwa, lazima endelee kuendelezwa, na watu wapo tayari kupigania hayo au wapo tayari kufia hayo, ili mwisho wa siku mpango wa mazungumzo, mpango wa amani, mpango wa vita uweze kufikia hitimisho. Kwa hiyo kauli ya Rais Trump imeendelea kutuonyesha kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa hatabiriki. Lakini Trump ukiacha sifa yake ya kwanza ambayo nimesema ni transactional, ana sifa zingine. Nyingine tunasema ni muhafidhina, ni mtu ambaye anaamini katika kulinda misingi, kuifanya Marekani kwanza. Ndio maana sera yake inasema kwamba Make America Great Again, American First Agenda, yani ni mkakati wa Marekani kuendelea kumiliki, kuendelea kutawala, hata kuendelea kurudisha nguvu zile ambazo zimekuwa zikuchukuliwa mataifa ya kinzani, kwa mfano Urusi pamoja na China, na dhana ambayo inaitwa Global Power Shift, yani kuhama mamlaka za nguvu za kimataifa. Kwa sasa kauli yake nyingine au sifa yake nyingine ya muhafidhina inaenda kumletea sifa yake nyingine ambayo tunasema ni realistic, yani mtu ambaye anaamini katika ukweli, katika uwazi. Diplomasia ya kimataifa kuna level ya president, unahitaji rais aweze kuficha sometime mambo yake ambayo anaamini yeye kama rais, ambayo anaweza kupelekea contradict dhidi ya upande mwingine. Lakini Trump amekuwa ni kiongozi ambaye kwa kweli hawezi kuficha hisia zake, hawezi kuficha hali yake, hawezi kuficha vile ambavyo anavyohisi yeye anafaa. Kwa amekuwa akiendelea au amekuwa akijionyesha hisia zake mbalimbali. Na nisha kusema mwenyewe kwamba anaamini katika manifest destiny, yani mtu ambaye anakuwa anaamini kwamba wao wamepewa ruhusa ya kutawala, ya kumiliki hizo hegemonic power, soft power, hard power, kuendeleza kumiliki kuna dhana ambayo inaitwa Pax Americana, yani rasilimali zote, uchumi wote lazima uweze kudhibitiwa au kuendeleza dhidi ya taifa la Marekani. Kwa kweli kumekuwa kuna hali hiyo ya kutoelewana au ya kutokuaminiana miongoni mwa mitazamo, sifa na ujenzi wa taifa la nchi ya Marekani dhidi ya sifa za Trump ambazo zimekuwa zikipeleka contradict, zikipeleka kutokuelewana au zikipeleka kupelekea tunasema ambiguity, utata miongoni mwa siasa za kimataifa. Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, nimesema nipo busy lakini nizungumze kidogo kuhusu kauli ya Rais Trump. Nimeona moja ya video yangu ambayo nilipost jana, nikaona mmewapanga wachambuzi ambao mnahisi wanafanya vizuri. Safi. Nimewaona wachambuzi wenu ambao wanafanya vizuri na waheshimu. Naamini vile vile wachambuzi hao watakuwa vile vile waniheshimu, kwa sababu wachambuzi wengi ambao mmewaandika hapo, wengi mimi ni marafiki zangu. Kwa sababu sisi kuna uchambuzi tumekuwa tukikutana maeneo mengi, tunakutana kwenye vipindi, tunakutana kwenye mijadala, tunakutana kwenye, tuna magrupu yetu ambayo tumekuwa tukiongea, tuna namba za simu ambayo tumekuwa tukizungumza. Kwa hiyo nimefurahi na nimependa list ya wachambuzi ambao mmeweka hapo kwenye comment. Na wengi ya wachambuzi ni marafiki zangu na wengi nimekuwa na waheshimu. Mchungu hapo, mchambuzi wa kimataifa.